Hivyo blaza.
Unamaanisha bi mkubwa alizidiwa sana?
Hapana, alipata nafuu,
Eh.
ila baadaye hali ikaja ikabadilika ghafla.
Bwana pole sana kwa ndugu yangu.
Nishapoa blaza.
Situation zako zinaenda vipi? Maana umeniambia jambo kubwa sana.
Ah, blaza, bado maisha yangu ni magumu, na ukiangalia bi mkubwa alivyofariki ndo nimekuwa na maisha magumu kupindukia blaza.
Kwanza najisikia very sorry sana kusikia taarifa mamako kwamba bi mkubwa wako amefariki. Sawa tu, kibinadamu tunasema Mungu amempenda zaidi. Japokuwa sisi tunampenda na wewe ulikuwa unampenda pia. Wakati wake umefika. Lakini pia umenikumbusha mbali sana kuniambia neno. Jinsi ulivyokuwa unaniambia bi mkubwa wako anaumwa kwa kipindi kile, kwa kipindi kwa muda mrefu anaumwa, anasumbuka mpaka anakuja anafariki. Ese pole sana.
Asante blaza.
Pole sana, na pia bado una mitihani kwamba hauna shughuli yote ambayo unaifanya. Sasa hivi sasa unaishi vipi?
Ndio hivyo blaza.
Ongea masuala ya kazi tena muda sana. Na nikakwambia tulia, nitakutafutia kazi. Lakini sasa nilivyoona kimya na wewe hatujawasiliana chochote, na mimi pia kwa sababu kutokana na vurugu mechi za kimaisha hizi, umekwenda huku umerudi huku, purukushani hapa katikati kulikuwa kuna mvua nyingi. Hapa mimi niliumwa kidogo. Sio unasikia hata sauti yangu kama imekauka kidogo. Hii yote nilipata homa kali. Ilikuwa kama wiki nzima niko ndani. Unaona? Lakini sikupata mtu yote kuja kuniambia bwana Usmani bwana Oncho amefiwa na bi mkubwa wake pale. Sikupata taarifa. Wewe ndio mtu wa kwanza unaniambia. Pole sana ndugu yangu.
Nishapoa blaza.
Unajua unanikumbusha mbali, hata mimi nilihangaika sana bi mkubwa wangu. Mamangu aliumwa sana. Mamangu aliugua kiasi kikubwa sana. Nilihangaika. Japokuwa mitihani hii inatukuta kulea wazazi wetu ni somo kubwa sana. Na pia pamoja watu wanasema kuwa uyaone ndio haya. Tumeanza tutoona wazazi wetu walikuwa wakitulea mpaka sasa hivi sisi tuko watu wazima na sisi tunatakiwa tuwalee wazazi wetu. Lakini hatuwezi kufikia kile kiwango ambacho wao walikuwa wanatulea. Ukiwahi kuwa katika miaka fulani ukafika kama mzazi wako bado yuko hai, basi unastahili kumlea au kumpembejea kwa kila jambo yeye anahitaji kuwa. Mfano, anaumwa ukapambana ili upate dawa. Mama anataka hichi, unatakiwa umpe. Hii yote tunatengeneza kwamba watapokuwa wao wameondoka hapa duniani au umeondoka wewe, basi waondoke kwa heri au uondoke kwa heri, kwa sababu hauna malumbano na wazazi wako. Hili ni jambo.